Angalau miradi miwili katika kila wadi 20 za hapa jimboni Marsabit na ambayo ilipendekezwa na wananchi wakati wa vikao vya kutoa maoni imeangaziwa katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha wa 2024/2025. Haya yamekaririwa na mwezeshaji wa bajeti kutoka shirika la International Budget Partnership Valentine Nyaguthi wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wanachama wa kamati ya fedha katika kaunti ya Marsabit uliothaminiwa na shirika la World Vision.
Tulikuwa hapa awali tukiwa tunaongea na communities kuhusu the County Fiscal Strategy Paper ambayo ni bajeti ya county. Tulikuwa tunafanya public participation ili mwananchi aweze kujihusisha kikamilifu, na tukaweza kufanya memorandums ambazo tulifanya na different wards. Wananchi wakaweza kutoa MOU zao na zikawasilishwa katika bunge. So MCAs waliweza kukalia na kuweza kutuelezea zile projects ambazo waliweza kuangalia na zingine wakaweza kuweka katika bajeti. Zinaweza kuwa si zote, lakini at least per ward tumeona wameweka angalau one or two zile ziliweza kuwekwa. Na hii exercise ilikuwa muhimu sana kwa sababu imetuonyesha kwamba the members of county assembly pia huwa wanaangalia matakwa ya watu ama mapendekezo ya the residents.
Nyaguthi hata hivyo ametaja kwamba pia ma MCAs hao wamekubaliana kuwa kaunti itaweka wazi matumizi ya bajeti katika wavuti wa kaunti ili kuwezesha wananchi kupata ufahamu kuhusu miradi inayoendelezwa na serikali na jinsi fedha za umma zinavyotumika.
Jambo moja ambalo lilijitokeza sana na yakawa ni kitu ambayo sisi wenyewe tunasukuma ni kwamba Marsabit County haijaweza kusubmit katika website yao the budget documents. Hizi ni zile tunaita the annual development plan, the county budget review and outlook paper. Hakuna hizo documents, hakuna the county fiscal strategy paper ambayo ni bajeti yenyewe. So inakuwa vigumu kwa mwananchi wa kawaida kuweza kujihusisha katika masuala ya bajeti kwa sababu haujui ni nini ambayo imekadiriwa mahali pale. So imekuwa jambo moja ambalo tumeweka wazi na tukauliza MCAs, manake role yao moja ni oversight, ingine ni legislature na ingine ni kumwakilisha mwananchi mashinani. Tumewauliza kwamba waweze kusukuma na kuhakikisha kwamba hizi documents zimeweza kuwekwa katika mtandao for easy access to mwananchi.
Aidha, mwakilishi wa wadi mteule Sadia Osman Araru aliyehudhuria pia mkutano huo ametaja kwamba kama wabunge wa bunge la kaunti ya Marsabit wanaimani kuwa miradi mingi itatekelezwa kikamilifu haswa baada ya kupitishwa kwa mswada wa Ward Fund ambao tayari unaandaliwa na unaolenga kuhakikisha kwamba wawakilishi wadi wanapata pesa za maendeleo.
Tuko na Ward Fund Bill ambayo iko mbele ya bunge na inaweza pita kwa sababu elected leaders wanataka kuhakikisha kwamba pesa yao ya ward inatumika vizuri kwa mahitaji ya watu wao. Wakati tutakuwa na ward fund, basi wataweza kushirikiana na NGO ambayo iko area yao ili waweze kutenga pesa fulani kwa project fulani, badala ya county government inafanya peke yake. Maybe donor anaingilia anafanya three quarter of that project, a quarter of that project inaweza tolewa kwa pesa ya ward fund ili waweze kufanya hiyo project pamoja na donor. Kwa hivyo hiyo itaweza kufanya pia NGO wapate moral ya kuweza kufanyia watu wetu kazi, kwa sababu sometimes tunakosa usaidizi kwa sababu ya pesa.
Kadhalika, Matthew Nyagoro kutoka shirika la World Vision ameahidi kuzidisha ushirikiano na ma MCAs wa jimbo hili ili kuhakikisha kwamba miradi inayolenga kuimarisha jamii ya Marsabit inatekelezwa kikamilifu.
Sisi kama World Vision tumekutana na wakilishi wadi tuweze kuzungumza yale ambayo yamewekwa katika bajeti. Tunashirikiana na wanakijiji, akina mama, wazee na watoto ili kuboresha maisha yao. Siku ya leo tumekuwa na section ya wakilishi wadi wenye wanatoka mahali World Vision inafanya kazi, alafu na baadhi ya wanakamati ya ile kamati ya fedha. Juhudi ilikuwa ni kwamba kuwaleta pamoja ili kuona kama yale mawaidha yenye wanakijiji walisema yameweka katika bajeti inayokuja kwa mwaka ijayo yenye inafaa ianze Julai.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.